Crown TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Sawa, Bwana Evans, tupumzike kidogo kuhusiana na ligi kuu, tuje tuizungumzie michuano ya CHAN ukizingatia Taifa Stars tumeshinda mechi mbili mfululizo, mechi ya kwanza dhidi ya Burkina Faso na mechi ya pili dhidi ya Mauritania, lakini bado mashabiki wamekuwa na kauli kwamba Stars yetu bado hawaiamini, wanashindwa tu kuimalizia kichwa cha mwenda wazimu, lakini wamekuwa na maneno ya hapa na pale baada ya ushindi wa jana kuchelewa.
Ushindi kuchelewa ni sehemu ya mchezo, na unajua kwenye football dakika ambazo zimekuwa zinazalisha magoli mengi, dakika ya kwanza mpaka ya 15 ya kipindi cha kwanza, dakika ya 15 za kwenda kumaliza kipindi cha kwanza, dakika 15 za kumaliza mchezo, ndo kipindi ambacho kimezalisha magoli mengi sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu ndo wakati ambao wewe ukiwa unamsoma opponent wako, yeye ndo anaweza katumia advantage, si bado hujakaa sawa, anapeleka pressure, amepata matokeo. Kipindi ambacho timu zinaamini sasa tunaenda kumaliza kipindi cha kwanza na mapumziko, watu wengi tempo ya mchezo inaanza kushuka, watu wakitumia advantage wanakuadhibu. Dakika za kwenda kuumaliza mchezo kabisa, pale ndo watu wote unakuta sasa kila mtu tayari amepiga hesabu, hii mechi tumesare, hii mechi tumeshinda, hii mechi tofauti yetu ni goli moja, tunaweza kumaintain hawa watu wasipate tena goli. Ukianza kupunguza tu ile focus ya mchezo, watu wakipush kidogo tu wako kwenye mazingira mazuri ya kupata matokeo. Kwa hiyo ni nyakati ambazo goals nyingi zimekuwa zinafungwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo hata hichi ambacho kimetokea jana ni sehemu ya concentration kupungua. Angalia hata nature ya goli ambalo tumefunga. Tumepiga cross nyingi sana, ila zote watu walikuwa wanazuia. Ukipiga hewani goalkeeper ametoka amesave, ukipiga hewani walinzi wamecheza, mpira umeenda pembeni. Ila angalia concentration ilivyopungua tu, imepigwa cross, beki karuka, mwingine amerelax akiamini huku nyuma hakuna mtu, ametokea Kapombe, ametouch ya kwanza, ameweka mpira kambani. Kwa hiyo hizi ni nyakati ambazo magoli mengi yanakuwa yanafungwa, na kama timu yako utakuwa hujaiandaa vizuri kisaikolojia, unaipelekea timu yako kwenye mazingira magumu. Mimi nakukumbusha kitu kimoja, unakumbuka mechi ya Simba dhidi ya walicheza na nani kwenye mashindano ya Confederation, walicheza Uarabuni, walicheza dhidi ya ni Sfaxien, mechi walifungwa goli 2. Kipindi cha pili tu kurudi, na Fadlu aliwaambia hizi dakika za mwanzo ndo dakika hatari zaidi kwenye mpira, na ndo dakika hizo hizo waliconcede magoli na mechi iliishia pale pale. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kama wachezaji wako hawatakuwa sawa kiakili, hawatakuwa mchezoni, tegemea tu wataconcede, kwa sababu ndo dakika ambazo mwili haujachanganya, ndo dakika ambazo mwili umechoka, sasa unahitaji kupumzika, na akili yenyewe inaamini kwamba tayari mchezo umeenda kumalizika, tunaweza kupumua. Kwa hiyo mimi naamini ni watu wanatakiwa kuwa na imani, kwa sababu kama tunaweza kupata matokeo dhidi ya timu ambayo muda wote ina defend, na sisi sio taifa ambalo tunasema tuna wachezaji wenye ubora huu ambao wamekuwa kwenye misingi ya football toka wanakuwa, kidogo tunaweza kaa tunawahukumu wachezaji wetu kupitia hiki ambacho wao wako nacho. Kikubwa ni tuendelee kusupport, kwa sababu hii ni national team. Hata tukifungwa huwezi ukatoka hapo ukaenda kushabikia sio national team ya Argentina wakati una taifa lako hapa. Hata wa Argentina wenyewe watakushangaa kama unaweza kuisaliti nchi yako kwa sababu ya kufungwa, na ni sehemu ya matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu, kidogo utakuwa unaonekana ni mtu wa tofauti. Kwa hiyo mimi naamini bado tuendelee kusupport, nafasi bado tunayo, alama 6 ni nyingi, kuna watu hawana hizo alama 6, sisi tayari tumeshazipata. Kwa hiyo ni kufocus kwenye michezo inayofuata kuhakikisha dhamira ya kwanza ni kuhakikisha kombe linabaki nyumbani. Na sisi kama waandaaji wa mashindano tukishirikiana na Kenya na Uganda, kombe linabaki hapa. Yaani hao watakuwa ni washiriki, sisi ni washindi. Kwa hiyo mimi naamini bado tuna national team nzuri. Kikubwa ni kufanya maboresho tu ya baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa ni changamoto kwetu. Na changamoto kubwa sisi kwetu ni eneo la kupasia kambani tu. Yaani eneo la ushambuliaji kwangu mimi ndo limekuwa lina hiyo changamoto. Issue sio kutengeneza nafasi, matumizi ya hizo nafasi ndo tatizo lingine linapokuja. Yes, tunaweza tusitengeneze nafasi kubwa na za wazi kiasi hicho, ila matumizi hata hizo nafasi chache zinazopatikana na ambazo nyingine ni nusu nafasi, kupata wachezaji ambao wanaweza kuzigeuza kuwa nafasi kamili imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo mimi naamini tuko kwenye njia hiyo na tuko kwenye mazingira hayo kuelekea nchi ambayo kila mtu anatamani kuiona Stars iko hapo. Kwa mimi bado na imani kubwa sana na national team.
Bwana, nikupe nafasi ya kunitabiria maono yako. Usajili umefanyika na unaendelea kufanyika, zile top 4 za kutuwakilisha tena kwenye msimu ujao ule. Nitajie tu kwa jinsi ambavyo wewe unaona.
Ya mimi prediction zangu, Simba bingwa msimu huu, Young Africans nafasi ya pili, Azam nafasi ya tatu, Singida Black Stars nafasi ya nne.
Umuoni mtu yoyote kutoka chini kuja kukaa hapa katikati?
Kwa namna sajili zilivyofanyika sioni. Na unajua Kuna mtu mimi aliwahi kuniuliza kwa nini umempa Simba nafasi ya ubingwa na sio Young Africans? Nikamwambia hapa tumezungumza prediction. Utabiri unaweza kuwa kweli au usiwe kweli. Unaweza ukapewa utabiri mvua itanyesha leo na isinyeshe, kwa sababu hakuna mwenye huo uhakika. Hii ni prediction. Ila tukianza kufanya hizo analysis na vitu vingine, ndo tunaweza tukaenda tukaona hata huyo Azam kumbe anaweza asideserve kuwa watatu akawa bingwa kwa aina ya usajili aliofanya na mwalimu aliye naye. Kwa hiyo tubaki kwenye prediction. Prediction zangu zinasimama hapo, ni Simba, Yanga, Azam, Black Stars.
Sawa, bwana, mimi nikushukuru. Lakini kabla sijaondoka kabisa nataka tumalize tu kwa challenge ndogo. Challenge ndogo. Bila shaka mpira wa Ulaya wewe unaufuatilia Nilikuwa natamani kujua ni mwaka gani Manchester United ilitoa kombe lake la pili?
sana. Kombe la pili la Champions League
la EPL.
EPL. Mwaka ambao amechukua kombe lake la pili ni muda.
Sawa, tubadilishe. Tuje kwa Liverpool.
Yeah.
Liverpool alikaa misimu mingapi pasi na kuchukua ubingwa? Ambaye ni misimu mingi sana ambayo alishawahi kukaa pasi na kuchukua ubingwa.
Premier League kwa Liverpool amekaa miaka 30. Yes.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana.
Asante.
Poa poa.
Bwana, huyu ni Evans na ni mfalme ambaye anapatikana katika himaya ya kifalme hapa Crown. Na mimi nikaona isiwe tabu, wacha nije nizungumze na yeye tupate mawili matatu. Bila shaka mtazamaji wangu umepata kile ambacho wewe ulikuwa unatamani kukisikia, na kwa wakati mwingine hatutaacha kuja kuzungumza na yeye kwa sababu hutulisha kile kilicho bora. Jina langu ni Gift Mario na ni RTV Tanzania. Endelea kusalia nami.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.